Everyone, this is Shiru Gathoga. Welcome to my YouTube channel. We are going to talk about keeping a spiritual record, and every episode shall be released on Friday at 2 p.m. Come we grow together and learn a lot together. And also like, share, comment, subscribe, all that, and God will bless you. Welcome. We are going to be talking about my life experiences. I'll share with you guys. I hope ikusaidie, iku encourage, you feel touched. And so, back in 2020, kwani 2020? Yeah. Yes, 2020. My dad got sick. Na hiyo ni kitu hatujawahi pata, hatujaipitia in hii familia yetu. No one has ever been sick. That sick sick. Yani ile ya kulala hosi hakuna. And we are proud. So he was the first back then in 2020. I had finished Form 4 2019. So 2020 tumekaa mwaka nje, ndio sasa tumeanza shule. My dad got sick. Though he had the symptoms before, na akaambiwa ako early stage. Haikuwa imemshika sana. And kwa his heritage hakukuwa na mtu alikuwa na hiyo ugonjwa. Alikuwa na diabetes. Alishikwa na diabetes. Na hakuna mtu alikuwa na hiyo ugonjwa. So my dad tunakaka tunaona ako moody, nakasirika. Kwa sitting room dirisha zimefunguliwa. Ai, tunashangaa ni nini. He was very sick, and actually that morning for him to be admitted, he passed out. I think he passed out. He was with his friend, his best friend. He passed out na akapelekwa hospitali Radiant ya Kiambu. And kupimwa sukari, it was above 20. Above, I think it was 20. I don't know it was 20 what. It was above 20. Ilikuwa juu sana for sugar levels are supposed to be around 5, 6, 7. Hapo. Na 7 bado iko ish ish. So my dad ndio huyo yake iko 20, 21. Tuseme 21. Iko 21. And it was something so new. A life we had never seen since we were all born. Hata sister yangu na brother yangu. It was so scary and difficult to accept. Shout out to Dr. Dan, ni alimtibu. But God's mercy was also upon him. Akapelekwa, akaambiwa mpaka ashukishwe hiyo sukari. Na sasa akaanza kutibiwa. He stayed in hospital for like a week. And because personally I was not used to all this, my mom was not willing to tell me. We are the emotional type. She was not willing to tell me because she thought I wouldn't handle it. Na sasa ameenda asubuhi, wamekataa kuniambia, na everyone else knows, my brother, my sister, my cousin, even the smallest niece, Tiffany, we were living with her. She knew, but Shiru knew nothing. Lakini mbona mnatufanyanga hivyo surely? Sisi wenye. Anyway, so mi nashangaa, ai, mbona sioni watu jioni? Saa 1 imefika na mama anaingianga 6:30 kwa nyumba. Ai, sioni sister yangu. Naona tu brother yangu anaongea na masimu kwa nyumba. Ai, nikauliza. At that time it was around 7 p.m. Nikapigia mamangu nikamuuliza, na uko wapi? Akaniambia nakuja, usijali. Lakini kwa background yake nasikia machines za hospitali hizo. Unaona, ti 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 hizo. Nilikuwa nasikia kwa back. Nikamuuliza, mama uko wapi? Akaniambia niko job. Nikasema, maybe basi ni juu labda ni hizo vitu za kwenye anafanya kazi ndio zinalia hivyo, juu kunakuwa na hizo sound kama hizo. They were familiar kidogo. Kasema it's okay. Nikapigia cousin yangu. Again my instincts were not relaxed. I called my cousin, anaitwa Ruth. Nikamuuliza, ai, na mbona hamkuji home? Na mbona na wewe sauti background yako nasikia the same na ya mama? Nini inaendelea na hamtaki kuniambia? Because again she's the type mwenye hajuangi kuficha kitu ama kunificha. Kaniambia, your dad Got sick, asubuhi akaadmitiwa. Kamuuliza mgonjwa wapi? Diabetes. Me actually hata diabetes sikuwa najua ni nini. Mi nilikuwa najua sukari. That is how much there was no one who had diabetes in the family. Mi nilikuwa naisikia ikiwa funny. Okay. Shiru started crying, sobbing. Actually, it's not crying, sobbing. I cried. I cried and cried. Na nilikuwa, actually I remember I had knelt down in my room. Nimekaa hivi, crying. Then something just told me, get up, walk out, go breathe. You can imagine a girl who was sobbing. Nalia, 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 nasikia bado sijatosheka. Nalia tena, nasikia bado sijatosheka. So I walked out of the house at that 7 p.m., headed out of the estate, na sasa niko kwa barabara na nalia. As if it's a child who has gotten lost. Crying and crying. People are just looking at me. Hata sikuwa nakumbuka kitu kaa hiyo. Sasa ndio nakanga nafikiria, nakumbuka kenye nilifanya na naanza kuona Ngai Wanjiru weciragia atia. But anyway, I went through something. Oh yes, ndatigĩrĩra ndĩkũ. Ndĩ bara. Ndĩ bara ngĩrĩra. Headed, nimeenda hivyo Kiambu police station, kama wewe ni wa Kiambu. Police station nimeteremka hivyo chini na njia ya Catholic. Saa 1 usiku peke yangu nalia tu. I cried and the last place I reached, the place nilirudi sasa nilisikia nimetulia. I found myself at St. Peter's and Paul Catholic Church. Iko hapo tu chini kidogo. Nikajipata pale nimeingia kwa chapel ya St. Peter's and Paul Catholic Church. Iko hapo ukienda na Kirigiti. Kuna wale wanaijua. I don't know why I went there actually. Hadi wa leo sijaijua kwa nini nilienda huko. Na sijuangi hadi venye hata nilikuwa navuka barabara nikienda. Because I was really sobbing. Sijui. I don't know anything. But saa zingine nakanga najiambia ama ni juu nilikuwa najua wako na chapel. Lakini najiambia lakini si hata church yetu inanga mtu hiyo saa. I don't know. So I went there. The story to continue. I went there and knelt down. I cried again. Ndinogaga ndauga nĩ gũita maithori. I cried again and cried and prayed. Sijawahi omba hivyo before. Si sahi. I've never had such a session with God. And at that time, as I was praying and crying, I was telling God, God, you know, we have never gone through such an occasion. Come intervene for us. Come take charge. Come direct us. Come heal our hearts. Come give us comfort and peace. So then in the process of uttering those words, crying, I heard a voice of God that told me, don't worry, my daughter. Everything shall be well. And an arm patting me behind. Nigonga hivi. Muthagwo atia? Oh. Ile ya comfort. So the moment I felt that, I felt a heavy burden lifted from my heart. I felt free. I felt, wow, God is with me. God is with us, the Gathogas. This is a testimony. So nikaacha kulia. Tona ndamakite kuigua ũguo, ndirĩ ndaigua. Ndamakite, ndainainaga kũu thĩinĩ, na ndarĩ ndĩika chapel. Ndio sasa nikaanza kurudi nyumbani. Then I found my mom there, ndio wakaniambia. Walikuwa wananiangalia wanaona niko na macho ya beetroot juu ya kulia. But I was glad that I felt God's hands and God's mercy and God's voice of assurance and comfort. So my dad was discharged, I think January 2nd.
Last year, 2021. Na yake juu ilikuwa juu sana. Someone who never had diabetes now had a life, a new life ya kujidunga sindano kila siku za insulin. And so akaanza, akafunzwa, before hata adischargiwe alikuwa amefunzwa venye mtu hujidunga. So akaanza kujidunga. So again, I was there. Rĩu Ngai ici nĩ ndũ. Actually, that is, I know it looks bad as I phrase it, but actually that is how I thought about it that time. Rĩu nĩauma harĩa. But again, I was so thankful that he was not sleeping Radiant Hospital. Sasa anajidunga insulin. Maisha imebadilika kabisa. Fridge hadi inagawanishwa juu kuna mahali kwa dawa zake. So again, that was another new life. A very difficult one to accept. Hebu imagine sitting down, amekula, amekaa tu sitting room, unasikia Shiru ndehera dawa fridge ya gwĩtheca. Actually, I can even tell the meds right now. Anakuja anajidunga. It was so sad and so painful watching that. Na unajua huwezi muonyesha. So again, ndio hiyo anajidunga insulin. Nikasema, kama ni yule Mungu aliniongelesha, na kama ni yule Mungu pale pale alimtoa pale kwenye alikuwa kwa ile shimo, he won't leave us. Again, I have to kneel down and pray. So I knelt down and started praying, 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 fasting, praying, fasting for him to get well. Tulikuwa tunaambia sasa hiyo, that is his new life. Tutasikia diabetes haiwezi isha. It's rare. Kasema hii haitakuwa ndĩkũmũnyita, ndegũtuĩka ngombo, a slave of that disease. We won't accept. So I started praying. Nikimwambia kama ni wewe ulinicomfort hivo na ukanieka hiyo nguvu ya kupersist all this na kuendure, then you won't leave him behind. These are nothing, nothing. So in the process anajidunga sindano, mwezi ikaisha, miezi mbili ikaisha. But because I knew what God had done back then, I had kept a spiritual record of what God had done that back then. I knew he had our back. So kuendelea, kuendelea, ai, nasikia dada akisema, na thikũ ici ndĩrethima cukari, napata iko chini. Iko chini ya normal. Hai. Akapima tena, akakaa akipima pima, inashuka, inaanza sasa kukaa ni kana sasa imeacha kupanda excess, sasa inaanza kushuka. Hey, mbio mbio we called the doctor, Dr. Dan. Shout out to you. You're very nice. Tukampigia. Akatuambia, sukari inashuka. He must come to hospital. Kwenda hospitali kidogo kidogo anaambiwa wachana na dawa ya insulin ya kujidunga. Meza dawa peke yake. You see, already a burden was lifted from his life. That is something I was so thankful to God, and it was so supernatural. Juu hata hakuwa amekaa, hakuwa amekaa long period of time before aache kumeza, kujidunga. It was so soon. Na sisemi, don't misunderstand my words, but it was so soon that he stopped kujidunga. Na sasa ndio hiyo sasa amerudi home, anameza dawa. Anameza dawa. Akasema, God intervene. Intervene. Be the director, be our guide. Do again as you did back then. Ulimtoa hospitali, ameacha kujidunga sindano za insulin. So again, prayers came back. We were fighting this war with prayer. That is the power of prayer. And we were blessing his future, that his life was not going to be short. And that is why I tell people that the only thing you can send to your future is only your prayer. Hiyo ndio itaenda ikungoje pale. Nothing else. So again, we were praying. Praying and praying and praying. Tena ile sukari ikaanza kushuka tena.
The power of prayer and what God can do into your life. No matter how tangled it is, He has power. Again, sukari ikaanza kushuka. Inashuka, inashuka, inashuka. Dr. Dan, haraka haraka. And now the doctor told us, sasa kwa sababu inashuka na after hata kumtolea insulin tulikuwa tuna expect sasa hizo dawa ndizo zitafanya ikuwe moderate. Bado inashuka. Wachana na zile dawa, the tablets. And that is how my dad became clean again from diabetes. Wait for the next story. Yeah. My mom, who also has diabetes, a juicy roller coaster. And you'll see what God can do and the power of keeping a spiritual record.